For the public consumption. Gen Man is here.
Beef kati ya rapper Rick Ross na 50 Cent linazidi kuchukua sura mpya kila kunakokucha. Kwa sasa kitu ambacho kimechukua nafasi ni hiki ambacho kinamhusisha Ross ambaye amejirekodi kipande cha video akimtaka rapper 50 Cent ufanye naye biashara, hasa kwa kumpa ofa ya dola milioni 2 kwa ajili ya kuzinunua kazi za kimuziki za wasanii ambao walikuwa chini ya G Unit, namzungumzia Young Buck, Lloyd Banks pamoja na Tony Yayo, lakini pia kuzinunua masters za album ya G Unit ya Beg for Mercy. Rick Ross amesema kuwa amesikia thamani ya music catalog za rapper Young Buck ni zaidi ya dola 700,000, lakini anaweza kuwa pia toka Lloyd Banks inaweza kuwa hivyo hivyo. So kwa Young Buck, Lloyd Banks pamoja na Tony Yayo kwenye mjumuisho wa music catalog zao, yani kazi za kimuziki ambazo walizifanya ukiwa chini ya G Unit katika kipindi cha career zao, watatu hao anatoa ofa ya dola milioni 1.5, yani milioni 1,500,000 kwenye mjumuisho wote huo, lakini pia kiasi cha fedha dola 500,000 ni kwa ajili ya Beg for Mercy album masters, yani haki miliki za album hiyo Beg for Mercy, album ya G Unit. Atatoa kiasi hicho cha fedha na hivyo sasa kutengeneza mjumuisho wa dola milioni 2 ambazo ni zaidi ya pesa za Kitanzania bilioni 5. Huku ndiko ambako kwa sasa rappers hao ambao ni matajiri wamefikia kutambiana upande wa kutaka kununuliana vitu. Yani Rick Ross ametoa ofa hiyo kwa rapper 50 Cent kama tuko tayari, na kwa sasa kinachosubiriwa tu ni kuiona reaction ya 50 Cent ambaye hivi karibuni alianza kumchokoza kwa mara nyingine rapper Rick Ross, na hii ni kutokana na album joint album kati ya Rick Ross na Meek Mill itwayo Too Good to Be True kutokufanya vizuri sana sokoni, hasa kwa wiki ya kwanza upande wa mauzo kuuza nakala 31,000 na 50 Cent kumtoa, yani kumcheka kwa mauzo mabaya. Lakini hii si mara ya kwanza kwa wawili hao kuweza kuchekeana, kwani Rick Ross amekuwa akimcheka 50 Cent kutokana na filamu zake kutokufanya vizuri, yani kuuzika, lakini same 50 Cent kumcheka Rick Ross kwa vitabu vyake na hata kazi za kimuziki kutokufanya vizuri. So tusubiri. Hii hapa ni SnS Management.
Let's go. But look, it's the biggest boss, Ricky Ross, and I got a business offer for the Diabolical Genius. I read yesterday that Young Buck's catalog is worth 725K for the entire catalog. Cool. I can only assume that Lloyd Banks is worth about the same. So I say, thank you. So I say, let's make it, and to keep it simple, throw Tony Yayo in there. I give you 1.5. And let's say for the, not, I don't need the entire G-Unit catalog, but Beg for Mercy. Let's keep it simple. I'll give you another 500K for the masters of that. So that's $2 million. I'm making a business offer to the Diabolical Genius. It's $2 million.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.